Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Mafia mmetisha sana. Na huu wingi wenu kwenye mapokezi haya ndio umeonyesha tofauti ya timu ya wananchi na kikundi cha wauni. Timu ya nani?
Wananchi.
Wananchi. Pigeni makofi mengi sana. Ratiba ndefu sana ya kuzungumza na nyie. Hapa nitamaliza uono. Acha niingie ndani kwanza kwa mheshimiwa tusalimiane, alafu nije kwa wananchi wenzangu tuendelee kuulika. Leo nimeingia ofisini kwake, nimemfahamu kwa majina matatu, Silvanus Paul Thomas. Niseme asante sana kwa niaba ya viongozi wangu hapa wa Young Africans Mafia, lakini pia kanda yetu hii, kwa niaba pia ya uongozi kutoka makao makuu, rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Tuseme asante kwa kuichagua klabu yetu ya Yanga kuwa sehemu ya shughuli hii kubwa ya kiutalii kwenye kisiwa chetu cha Mafia. Kama ni mara ya kwanza inafanyika kwenye historia, maana yake umetuheshimisha klabu yetu kuweka alama kwenye sherehe hizi, maana historia itakapokuwa inakwenda miaka na miaka, miaka na miaka, wakiwa wanakumbuka sherehe hizi za kitalii hapa Mafia, kama kuna timu itaguswa basi hiyo timu itakuwa Yanga. Kwa sisi tunasema asante kwa nafasi hii na tumeipokea kauli mbiu yako ya soka
Ndio huyo hapo unamuona mbele.
Na mimi niseme inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Jumamosi pale Azam Complex soka kwa Mapotwe itapigwa kweli. Najua wananchi wa Mafia pengine wana shauku na hamu ya kutaka kujua upande wako, na mimi niwaambie wananchi, mheshimiwa ni mwananchi mwenzetu. Kama huwa anafanya jitihada za kujificha ficha, basi leo nimwambie mheshimiwa ni mwananchi mwenzetu, ni mtu ambaye amekuwa akiipenda sana hii klabu yetu ya Yanga, na hata ilipofika wakati wa kuchagua klabu gani iwakilishe, akaona aende nyumbani. Kwa hiyo na tunakuhakikishia sisi kama klabu ya Young Africans, huu utakuwa mwanzo wa mahusiano mazuri kati ya klabu yetu na ofisi yako, lakini pia na wananchi wa Mafia.
Potwe TV, Open Mafia in the world.